Tamu sana, kwa sababu tunatengeneza msingi, lakini mbeleni kuna vitu tutakuwa tukivikonga mpaka utashangaa, kai, kumbe hivi ndio kunakaa. So tunameka kidogo kidogo, hatuna haraka, maana hatuondoki sasa hivi duniani. Hello. Mimi bado sijakata tiketi ya kuondoka duniani, nakaa bado. Haleluya. We kama umeshakata tiketi una mbio mbio za kwenda mbinguni, hakuna mtu aliokoka aende mbinguni, na hakuna kwa Biblia mzima kutoka Genesis mpaka Revelation, hakuna penye Biblia inasema ukishaokoka sasa uende mbinguni. Ah? Oiko? Ukishaokoka inasema uende mbinguni. Wewe mnamsomaje Biblia? Ndio sababu watu wengi wanafanya kazi bure. Unajitahidi kwenda mbinguni tu. Ukishaokoka umeshaanza kujitahidi. Sisi tumesaliwa wapi? Spiritually. Mara ya pili tumesaliwa wapi? Sasa tuna safari ya kwenda mbinguni. Wewe acha mambo yako wewe. Kama uko kwenye safari ya kwenda mbinguni, unafanya kazi bure, kwa sababu kama umesaliwa mara ya pili, ulisaliwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maanake umesaliwa mbinguni tayari. So mbingu, we ni mwenyeji wa mbinguni. Haleluya. So Yesu alipokuja duniani alikuja na mbingu. So mbingu iko duniani. Mbingu inakaa wapi? Ndani yetu. Hello. Sasa tuna safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Hizo ndio kweli za Injili ambazo watu hawataki kuzisikia. Tumpe Bwana Yesu sifa. Hatuna safari ya kwenda mbinguni. Tumesaliwa mbinguni. Sisi tuko citizen. Sisi yani ni wenyeji wa mbinguni. Haleluya. Mbingu iko ndani yetu na sisi tuko ndani ya mbingu. Haleluya. Ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. So baada ya kuwa tumejifundisha kuhusu kwenye tumetokea, tukaona kwamba Yesu anaposema enendeni mkahubiri Injili, katika enendeni mkahubiri Injili ni katika mataifa yote. So kwenda kuhubiri Injili, Injili ilikuwa ihubiriwe kwa watu, penye watu wanapatikana, sio kuhubiria ng'ombe. Baadhi watu wako fani sana. Wetu na akili nzuri, akili nzuri, hadi unasema hivi, kanisa, msipomwabudu Bwana, Bwana atainua haya mawe yaweze mawe inaweza mwabudu Mungu. Are you serious? Mawe iko, mawe hata ina uhai ndani yake. Mawe ina roho. Yesu anasema natafuta watakao niabudu katika roho na kweli. Mawe imepokea roho. Miti. Tuangalie maandiko aliposema wasipomwabudu mawe itainuliwa, alikuwa na maana gani? Haleluya. Tutafute maana za Biblia za kweli. Hizo kweli ndio zinatuweka huru. Haleluya. So aliposema enendeni mkahubiri Injili, haikuwa uende uhubirie wanyama. Wanyama waokoki, miti hasiokoki. Leo hii nataka ujipige kifua. Nataka mtu mmoja asimame ajipige kifua. Sisi tumwambie tumwabudu Mungu. Na wewe tunataka utuambie msipoabudu kweli vile mnasema hivi. Leo ninaamuru haya mawe. Mtu atuletee mawe moja hapa. Nataka niamuru, ngoja kwanza. Nataka mtu mmoja mwenye mapeka mazito na kifua. Sisi tunataka kukataa kuabudu leo. Na wewe ndio tukuletee mawe. Usimame na kifua chako na ujasiri. Kama mtaki haya mawe nitainua leo iabudu Bwana. Kama isipoabudu Bwana wewe utajua hujui. Hello. Hello. So tuna injili ilikuwa itahubiriwa mahali ambapo watu wanakaa. Mahali popote watu wapo, hapo ndio injili itahubiriwa. Haleluya. Haleluya. Wengine wanaenda na akili zao nzuri. Sasa badala ya kupoteza nafasi ya kuhubiria nyasi unasema, alafu nyasi zikitingizika unasema siliitikia. Ati miti ikifanya hivyo unasema imeitikia. No.
Yesu alilaani ulikuwa mti upi? Mtini. Yesu alihubiria mtini wokoke ama aliulaani mtini? Na wewe unafanyaje? Acha mambo yako wewe. Hata wanyama ambao zile nguruwe ambazo mapepo yaliingia ndani. Yesu hakufuata mapepo, hayahubirie injili, akemee mapepo yatoke ndani ya nguruwe. Hawa nguruwe walienda wakafa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa injili ni nini? Hiyo ndio flow ya leo. Injili ni nini? Baada ya kuangalia essence ya injili, nafikiri tuliangalia vile tulianza, tukaangalia essence ya injili, vile injili inafaa ipresentiwe. Tukaona kwamba Yesu ndiye kielelezo chetu kwa sisi kuhubiri injili. Tukaangalia mambo hayo, tukaona kwamba vile Kristo alivyohubiri injili akisoma maandiko matakatifu, hivyo ndio tunahitaji na sisi tusome pia. Yesu ni kielelezo chetu kwa kuhubiri injili. Haleluya. Hatuhubiri kitu kingine, tunahubiri kile Kristo alihubiri. Bwana Yesu asifiwe. So taka tuone kidogo injili ni nini. Acts chapter 17 verse 16. Kwa haraka kidogo.
Acts chapter 17,
17:16, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 17:16 inasema, Paulo alipokuwa akiwangojea huko,
Soma vizuri.
Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu,
Athene. Oh, Paulo alikuwa kwenye mji mmoja unaitwa Athene, na huo mji ulikuwa umejaa nini?
sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Sanamu. Ni nini kilichukizwa?
Roho ya Paulo
Roho ya nani ilichukizwa sana? Kwa sababu gani?
ya sanamu
Ya sanamu zile. Haleluya.
Amina.
Hiyo 17 16 peke yake. Alafu KJV ametumia neno kuchukizwa, ametumia neno gani? Kitu stirred ama STIRRED, si ndio? So ni roho ya Paulo ilichukizwa. Ni roho ya Paulo ilifanya nini? Ilichukizwa. Na sio roho ya Mungu ama sio roho wa Mungu. Roho ya Paulo ndiyo iliyochukizwa na sio roho wa Mungu. Tuko pamoja? Ni roho ya Paulo. Ni roho ya Paulo. Roho ya Paulo ya uzao mpya. Paulo alikuwa mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. So roho ya uzao mpya, regenerated spirit, ilichukizwa kwa sababu ya sanamu alizoziona katika mji wa Athene. Alichukizwa sana ndani yake. Mji ulikuwa umejaa sanamu. Mji ulikuwa umejaa sanamu. Haleluya. Haleluya. Mji ulikuwa umejaa sanamu. Paulo aliona nini kilichochukiza moyo wake? Maana yake watu walikuwa wamejaa ibada ya sanamu. Watu walikuwa wamejaa, kilichochukizwa, kile Paulo aliona akachukizwa, roho yake ikachukizwa, ni kwamba watu walikuwa wamejaa ibada ya sanamu. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu nafikiri ni jana nilikuzia nikasema ibada yeyote ama kitu chochote ambacho kinaongezwa kwa kile Kristo alifanya ni ibada ya sanamu. Kuambia watu watoe ili wabarikiwe ni ibada ya sanamu. Hatutoi ili tubarikiwe. Kuambia watu wafanye kitu ili Mungu awaone, awaonee huruma ni ibada ya sanamu. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya duniani kikafanya Mungu atupende. Alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Si kama nahubiria mtu hapa. Inakaa sawa? Maombi yako mengi, kufunga kwako, matoleo yako yote unayatoa hayawezi kumshawishi Mungu akupende zaidi.
Upendo wa Mungu umekaa pale, ni upendo wa milele. Huwezi muonga Mungu. Leo hii biashara zinafanywa kanisani, atitoa 500, Mungu na atakuangalia, atakusitishia. Kwani Mungu ni mfanya biashara wewe? Ha? Mati unaongea na mtu? Ndio sababu watu wengine wanatoa 500 kweli, wanafanya nini? Wanapokea double. Lakini je, hivyo ndio Mungu anafanya? Ha? Leo naweza nikakupea 200, nikatembea nikarokota 200. Ameshaenda kusema haona vile Mungu amefanya. Nimepatiana 200, Mungu na akanifungua, akaniletea pesa ya mtu imeanguka, akanipea 200. Mungu afanye biashara aina hiyo. Mtu ameangusha pesa yake, ana huzuni, anaenda kulala njaa, alafu wewe unasema Mungu ndiye amekupea hiyo pesa. Aliangusha kwa bahati mbaya na wewe ukarokota kwa bahati nzuri. Na kama unafurahia umerokota pesa, kesho nawe utaangusha pia kwa bahati mbaya, na mwingine naye atarokota kwa bahati nzuri. Twaje kumfanya Mungu kama mwanadamu? Sisi ndio tunatarajia ukinifanyia kiwango hiki na kuletea kiwango kile, ama nashitisha kidogo. Lakini Mungu ana biashara na sisi. Mungu amefanya kazi yake katika Kristo Yesu. Haleluya. Ametubariki na baraka zote za rohoni. Hakuna kitu tunamtai Mungu leo. Ikija kwa baraka, mambo ya mwilini, mambo ya mwilini ina kanuni yake. Kama unataka uwe tajiri ni hapa. Mungu hafanyi watu maskini wala tajiri. Mungu anafanya watu tajiri rohoni. Amekupa Roho Mtakatifu wa milele. Huo ndio utajiri. Mtu ambaye ni tajiri mkubwa duniani na hana Roho Mtakatifu ni maskini mbele za Mungu. So wewe kama leo hauna vya mwilini ni kwa sababu tu hapa hapa hivi bado endelea kuchokora pakae sawa. Pakishaanza kukaa, unajua hata baba yako akiwa tajiri na wewe hapa hapajakaa sawa, baba afe akurithishe mali yote, kwa mwaka mmoja utakuwa ombaomba. Hata mwaka ni mkubwa, miezi tu kadhaa, una kakitu kabisa, unakosa kakitu, unauza kila kitu, alafu ukai siku nyingi unakufa haraka pia. Nakufa haraka. Hello. So tengeneza wapi? Ndio sababu, hiyo ndio sababu hata leo tukisema Bwana afanya hivi ndio tunakuombea, baada kuwa yametendeka hivyo unarudi kushukuru. Kwa sababu hapa shida ni hapa. Shida tu ni hapa. Hapa pakikaa sawa utarudi kusema hakika Bwana amefanya. Haleluya. Si kwa nguvu zangu. Neno ulilolisema kwenye maisha yangu limebadilisha maisha yangu. Haleluya. So nawaombea wapi? Hapa pakae sawa. Unajua shida, mtu akikwambia kama for example huyu jamaa mimi napita hivi alafu anifanyie hivi, nitasikia vibaya sana. Lakini ni ukweli, naweza kuwa nimefanya kosa ambalo nastahili kuambiwa wewe unda kwanza hapa. Tengeneza hapa. Haleluya. Haleluya. So kama unakuja kanisani Mungu akubariki, tengeneza wapi? Kama unatoa sadaka ili Mungu akuinue, shida ni hapa. Kama unahubiri kanisani, unajitoa ili Mungu akuinue zaidi ya wengine, shida ni hapa. Unajua maombi mengi ya leo ni ya vita. Baba, niinue kupita ndugu fulani, niinue nikutumikie. Unaona vile najitolea zaidi, nataka nitumike kupita fulani. Mpaka mwingine ameimba wimbo anasema hataki huduma ndogo ndogo, anataka huduma kubwa kubwa. Ni tamaa hiyo, ni tamaa. Tuacha tamaa, enda pole pole, neema ya Bwana ikuinue. Haleluya. Hata utajiri wa mwilini, wacha mbio mbio, enda pole pole. Maana wacha nakwambia ukweli, neno hili nalisema ukweli. Ukiinuliwa saa hii kama hapa Utapopea tu kama maua kama metameta, nyuki zinakuja mpaka zinachukua nini pale ziende kutengeneza asali. Kidogo kidogo umeanguka mwanguko. Shida ni nini? Shida ilikuwa tu ni hapa. Inuka pole pole ukitengeneza akili. Jua namna ya kukula na watu. Jua Bwana ameniongoza, neema yake ni kibali chake kimenisaidia. Nimekalia kwenye afisi hii si kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu niwaangalie wale ambao hawana. Bwana anataka niwe msaada kwa watu wengine. By the way, Biblia inasema wewe kwa kufanya kazi si kwa ajili ya familia yako na wewe mwenyewe, ni kwa sababu ya wale ambao hawana. Leo hii wengi wakipata, unakulanga tu wewe na familia yako. Yaani unasindiria kila kitu tumboni, kila kitu tumboni na familia yako. Wakati kimekatika, sasa sauti itaanza kulipuka. Kazi Bwana kazi yangu imeisha, kazi yangu imeisha. Bwana kazi, mambo yamekaa vibaya. Shida ni hapa akilini tu. So usikimbishe mambo, enda taratibu. Haleluya. Tuyasindirie mambo pole pole. Pole pole. Ukijua namna kukula na watu. Haleluya. Nikisema kula na watu simaanishi uanze kusambaza vitu. No. Namaanisha kuwa msaada, kuwa mtu msaada. Haleluya. Kuwa msaada kwa wale ambao wanakuhitaji. Wakati utakuwa na wewe huna, na yeye atafanyaje? Hatakuwa msaada kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo aliona watu ambao walikuwa wamejaa ibada ya nini? Ibada ya sanamu. So kama angelikuwa ni Yesu aliyeona mji umejaa ibada ya sanamu, angelisema nini? Angesema hivi, enendeni mkahubiri Injili. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Paulo ameshapokea agizo, enendeni mkahubiri Injili. Tuko pamoja pale? Imekaa sawa. Yesu angesemaje? Enendeni mkahubiri nini? Injili. Ndio Paulo alipoona akaenda kuhubiri nini? Injili. Haleluya. Ehe. So roho ya Paulo ilichukizwa ndani yake. Hali kadhalika roho yako inaweza kuitika katika taarifa fulani, inaweza ikareact. Nataka uwe makini kwa hili somo. Tunaelekea mahali pandani sana. Kama roho ya Paulo ilichukizwa kwa sababu ya sanamu, na wewe pia roho yako inaweza ikachukizwa, inaweza ikareact kwa ajili ya taarifa fulani. Unajua watu wengine wanakaa tu, mtu akikutanganya huko tu, yaani hata alamu ikipigwa ndani yako unatanganywa usikii. Ndio sababu leo Niseme nisiseme itakaje? Ona, kibiblically kuhusiana nyaraka, kama ulikuwa unakaa mahali ya kunahubiriwa uongo na ukapenyeza kidogo ukakutana na mhubiri anahubiri kweli, kibibilia unahitaji kuhama kwenye uongo kwenda kwenye kama haijakaa sawa bado haijaingia. Huwezi niambia ati nimekaa hapa kwa uongo, hapa natanganywa, lakini unasema bora mimi najua kuna mahali na kulanga ukweli. Unatanganya. Maana kwenye uko unahitaji kujicommit kwa kila kitu ndio usiwe mnafiki. Watu wengine kuna mhubiri anambariki mpaka maisha yake inabadilika. So kwenye anatoa sadaka ni huku na huku ndio kwenye anakula neno ambalo linabadilisha maisha yake. Are you serious?
This is very funny. Yaani watu ni wanafiki. Watu ni wanafiki by the way. Baada ya kujua ukweli nakimbilia nini? Maana baada ya kujua ukweli, ukweli utakuweka huru. Sasa uko gizani, alafu ukweli umekuja, alafu umebaki gizani, unachanganya giza na nuru, giza na nuru vinakaa pamoja, hucomes. Alafu wakati wanasema leo ni by the way, kuna ibada za sanamu zimejaa sana Kenya. Mpaka hata kusafisha nyota unatoa sadaka, kurejesha nyota mpaka hata kuletewa furaha, amani, wanakuambia toa sadaka ya amani, toa sadaka ya furaha. Na hapa kuna Sunday hapa hatukuenda kutafuta furaha, furaha tulitoa tu kwa maandiko tukafurahi hapa. Haleluya. Na leo hii unaambiwa ndio furaha, toa sadaka. Are you really? Na uko pale tu umetulia. Alamu inalia ndani yako inakwambia this is not true. Unachukizwa lakini umeng'edhia tu. Shida ya watu wengi ni kwamba wanakaa mahali kwa sababu wanaogopa, hapa nikiondoka watanionaje? Aidha ulilelewa kwa hiyo dini na wazazi, sasa huwezi toka kwa sababu tu unaogopa wazazi. Mwingine anasema ujue naogopa fulani. So wewe uendelee tu kukaa kwenye giza kwa sababu ya nini? Ya uoga na hofu iliyokujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So roho wa uzao mpya ndani yako anaweza kuitika katika taarifa ambazo zinaletwa kwako. Narudia, roho wa uzao mpya, roho wa uzao mpya, baada ya kuwa umezaliwa mara ya pili, yule roho wa uzao mpya anaweza akaitika. Roho wa uzao mpya ndani yako anaweza kuitika katika taarifa ambazo zinaletwa kwako. Ndio sababu nawaombea macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, muwe sensitive in the spirit. Tuko pamoja? Uwe sensitive katika roho. Na hicho ndio wengi urejea kama maongozi ya Mungu. Na hayo sio maongozi ya Mungu, bali ni kichocheo cha kile kiko ndani yako. Roho, by the way, kuna kuona mara, kuna kuona roho, unaona vile tunaona nje. Mtu ni nini kwanza? Inua mkono wako juu. Mtu ni nani? Mtu ndio nani? Mtu ni roho, nafsi na mwili. Ukipungukiwa kimoja, hatukuhitaji. Tuko pamoja? Ukipungukiwa kimoja si hatukuhitaji. Ndio sababu kama umeenda umeenda. Kama umekosa mwili, hatutaki kukuona duniani. Tukikuona tunaruhusa kukukemea uende kabisa. Unatafuta nini? Na una mwili. Haleluya. Sasa kama vile unavyoona nje, roho, mtu ni roho, roho pia inaona kama vile ambavyo unaona nje. Haleluya. Na hivyo ndio unafaa uone. So roho yako inajua zaidi ya vile ambavyo unajua kwa ufahamu wa nje. Haleluya. Roho yako inajua sana, ni taa. Na Mungu anatumia roho ya uzao mpya kwa ajili ya kumulika. Ni kama taa inamulika kwenye maisha yako, inamulika kwenye maisha ya watu, inamulika kwenye maisha ya baadaye. Haleluya. So kuna kuona ambapo roho yako inaweza ikaona. Mfano, niko hapa hivi, halafu ninaona fulani anakuja kwenye ibada na amebeba chupa ya maji ananiletea. Wakati anakuja, na kweli anakuja ananiletea chupa ya maji. Si Mungu amenifunulia hicho, ni roho yangu ya ndani, roho ya uzao mpya iliona. Haleluya, haleluya. Kazi ya Mungu ni kukusaidia kuona exactly kile ambacho either roho yako haikioni. Mfano, unajua wewe Ukichukua watu wawili wenye wamemaliza 7 days kama hawaoki, nianze na mmoja. Wewe mwenyewe unajua wakati uoki kuna harufu fulani. Ukimaliza siku moja hujaoka, kanakuja ya pili, ya tatu, mpaka hata wewe mwenyewe unakopa kuinua makwapa. Sasa ukimaliza siku 7, mtu mwingine mwenye anaoka akikutana na wewe atasikiaje? Akukaliki. Haya, nikuje vizuri. Mtu ambaye hajaosha mdomo, ameamka asubuhi, alikula mchana sana mpaka na jioni, alafu usiku amelala bila kuosha mdomo. Ukimkuta akikuongelesha unamwambia sema tu nakusikia bwana, sema tu bwana, sema. Harufu, si ndio? Haya, sasa wewe utasikia hiyo harufu kwa sababu wewe mwenyewe ni msafi, si ndio? Haya. So utadiscover huyu fulani hajaosha mdomo, si ndio? Ama hajaoka siku saba. Na what about na wewe hujaosha mdomo na yeye hajaosha mdomo, mkikutana nani atajua mwingine? Mnakuwa uniform moja, si ndio? Sasa Mungu anaweza kukusaidia. Mungu ndio hapo neno la maarifa huwa linatokea, maneno la hekima. Sasa neno la maarifa. Neno la maarifa litatokea hapo. Mungu atakuonyesha sasa. Mungu atakufunulia kujua kwamba huyu mtu hajaoka siku ngapi? 7. Na wewe mwenyewe tena hujaoka siku ngapi? 7. Haleluya. Yaani Mungu anataka kuonyesha kila ambacho, yani usikae kwenye ujinga. Haleluya. Haleluya. Usikae kwenye ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize, wewe hujaoka siku 7, mwingine hajaoka siku 7, mmekutana kwenye rumu moja. Maanake hakuna mtu atasema wewe hujaoka, wewe hujaoka, mko uniform. Lakini hebu niambie, Mungu akikuonyesha kwamba fulani hajaoka siku 7, nampa tu mfano. Ukisikia siku 7, kitu cha kwanza cha kufanya ni kujiona kwanza. So Mungu atakuwa anakufundisha nini? Eh? Hello. So Mungu anaweza kuwa, ona, sijui kama mnanielewa. Matthew, una rafiki siku saba, siku saba, nyinyi wote. So Mungu amekuonyesha rafiki yako achaoka siku 7, neno la maarifa. Maana kitu kina happen kwenye maisha yake. Na wewe mwenyewe ukijipika tarubini ni siku ngapi? So Mungu atakuwa anakuambia umwambie ujumbe ama huo ujumbe ni wa kwako. Alafu sasa direct huo ni ujumbe wako. Mungu anakonzani na wewe. Bwana, Matthew siku 7 hujaoka bwana. Mnajua Mungu ako na konzani na sisi hata kukula kwetu. Ukikulaga tu chakula moja, chakula moja, chakula moja, hata ndoto utapata. Mungu atakuletea ndoto ya kwa you need to eat balanced diet. Maana utakufa mapema na mimi nakuhitaji bado. Hiyo najua imekupita tena. Yaani jiweke tu kwa sima, sima tu, sima tu, ugali tu, ugali tu kila siku. Asubuhi saa 7 jioni. Fanya hivyo wiki moja. Uone kama Mungu atakuja. Akwambia moka ni enough is enough. Changanya na matunda. Weka maembe ndani. Changanya, kula balance diet. Maana by the way, Mungu hataki tufe mapema. Mungu anataka tuishi miaka mingi. Haleluya. Haleluya. Sisi wenyewe ndio tunajiua. Tunakula sumu. Tunajilimit kimaisha. Maneno ya kinywa chako itasalisha matunda. Ndio sababu unahitaji kutamka uhai siku zote. Uzima na mauti viko kwenye ulimi, kwenye vinywa vyetu. Wewe huwa unatamka nini kwa maisha yako mwenyewe? Wakati umekata tamaa, maisha yamekusukuma, ni nini huwa unatamka kwenye kinywa chako? Maana hayo ndio maneno mazito utayaona yakitokea kwenye maisha yako. Hii hata hii maisha imenisinya sasa, ni kama Mungu hayupo, hata afadhali niondoke duniani. Alafu kesho ukilipwa mshahara umesahau ulisema uondoke duniani mapema. Hiyo ulishatengeneza nini? Hiyo unaacha pending. Na unajua wewe unaacha pending lakini bado inakusukua kwenye kimaisha. Utaondoka. Hebu sikia, kuna mtu mmoja nilisikia mhubiri fulani akihubiri akasema hivi. Kuna ndugu alisikia Ni wimbo. Hii itatusaidia, si kila wimbo wa kusikia. Sasa mwimbaji alikuwa anasema hivi, sitawahi enda Mombasa. So huo wimbo ulikuwa concerned, sitawahi enda Mombasa. Na yule alisikia huo wimbo ukamkusa, na yeye pia akawa anaimba pamoja naye, sitawahi enda Mombasa. Ni wimbo, elewa wimbo. Okay. So siku moja ikahappen, wanaenda ako kwa basi anaenda Mombasa. Alisahau, alitamka na kinywa chake. So basi ilifika mahali ikaharibika. Ikabidi walale pale, washuke wachukue gari lingine. Kuchukua gari lenye aliingia tena likaenda safari ya kidogo tu likaharibika. Tena ikabidi washukishwe wachukue lingine. Wimbo ukakuja. Akakumbuka wimbo, sitawahi enda Mombasa. Haya ya ya ya. Ilibidi apinduke. Ilibidi afanye U-turn. Maana anasababisha magari kutofikisha watu. Ni kama mtu anaitwa Yona, si ndio? Alisababisha meli ikaleta shida, ikabidi atolewe humo ndani. So wewe jiulize kwenye maisha yako umeshawahi sema nini? Kuna uwezekano unatukula. Kuna uwezekano unakula ndoa yako. Kuna uwezekano unakula familia kwa sababu ya maneno ya kinywa chako mwenyewe. Wewe unafikiria kama ulitamka maneno ya kutoendelea na mko kwa chama moja na watu, na wewe ulitamka, unafikiria wataendelea lini? Wewe ndio utafanya watakuwa nasuruka mahali pamoja. Sasa hebu niulize Matthew, nani atakundua kwamba ulitamka vibaya? Tunahitaji sasa roho pale, neno la hekima ama neno la maarifa. Haleluya. Kutuonyesha kwamba no, kuna watu hapa walitamka vibaya kwenye maisha yao na wako miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Badilisha namna unavyoongea. Na maneno yote unayoongea ukiwa na hasira, chunga sana. Haya maneno yanaweza yakakufunga mwenyewe. Unaweza ukajiroka ukasema umerokwa na watu. Mwingine alitoka nyumbani ushako hadi hapa. Walikosana na wazazi. Nimetoka na sitawahi kanyaga huku, naenda kabisa. Alafu sasa maisha imeanza, maisha ikijaribu tu kuinuka vizuri, ukipanga safari ya kwenda nyumbani kinatokea kisasa hivi tu. Mwenyewe sema alijiroka mwenyewe. Usiseme nilijiroka, sema alijiroka mwenyewe. So chunga maneno ya kinywa chako. Haleluya. Maneno yana nguvu. Maneno, tunaishi kulingana na maneno yetu. Mimi niliwaambia nitaishi. Niliwaambia nitaishi miaka mingi. Na kuna siku hapa asubuhi niliwaambia nimefika mpaka viwango nahisi nikiwa kwa barabara naendesha, alafu ajali itokee. Malaika ana uwezo sasa wa kunipepa niweke kando. Na kama kweli nitakongwa, nitatoka hapo nikiwa mzima. Mnajua ilitendeka. Lakini vitu zingine huwa hatusemi, hatuwezi ambia tu mama, mama anaweza stuka, watoto wanaweza kustuka. Nilikongwa kabisa. Tena nilikongwa na nyuma. Na mwenye alikuwa ananifuata alikuwa mbio sana. Mimi nataka niingie na nimeonyesha indicator, kumbe yeye ni na nilikuwa nimepepa mtu akatuingia mbaya sana. Tukaanguka, mguu yangu mmoja ikakwama. So tukatolewa pale. So wakati tulitolewa pale nilihisi kama mguu imesikia uchungu. Lakini intact katika tu hiyo hali nikasikia mguu iko sawa. Nikaangalia gari langu nikaona liko chonjo. Nikaona sitaki mambo mengi. Kaambia tu hiyo ndugu, indicator ndio hii, wewe ndio hukuona indicator. Mimi nilikuwa nimepepa hata kwenye aliendea sijui. Mpaka wakasema kwani wewe ulikuwa umepepa mlevi? Na kwa mlevi. So mimi nikapinduka nikarudi station. Kurudi station, nilifika station niko chonjo, hakuna mguu, iko tu chonjo kabisa. Nikakumbuka maneno niliyosema. Nikakumbuka maneno yangu ya kinywa changu mwenyewe. Akasema Bwana atukuzwe. Haleluya. Sasa tamka vitu. Unatamka vitu kwenye maisha yako. Fika mahali usikie kama imani yako inakusukuma kuhamisha milima. Hello, Mokali. Si baba kuongea negative.
Neno, unakaa kwenye neno kila siku, unasoma neno la Bwana, ukajifunza neno la Bwana mpaka unasikia umepopea, nimepaa viwango. Hata mlima saa hii ukiniletea, hoja nikwambie, unajua saa hii wakikuletea mtu wa kansa hautamponya. Shida iko wapi? Sema hapa. Unajua hata ukiletewa mtu wa pepo hapa, pastor yuko Judy atatimua mbio. Na nataka tu sasa mwambie Judy, unasimamanga kwa pulpit ukituhubiria, toa pepo sasa. Uone kama hapa ujue nyinyi mnaanza mambo gani? Mimi sijawahi toa pepo hata mnajua hivyo. So mnajua hivyo. Mnaanza kulaumiana.
Sema mimi nakuishanga, mimi sio
Siku moja tukiwa kwenye kanisa Kangemi, tulikuwa kwenye kwaya waimbaji jioni. So ndani yetu wakakuja agent wa shetani. Amepakawa kweli, ana mission. So mimi sikuwa mwimbaji. Waimbaji, mke wa mchungaji ndio alikuwa kiongozi wa waimbaji. Mimi nilikuwa nakalia kwa kona kule, nikiomba tu. So hawa wakamaliza kuimba. Walipomaliza practice ya jioni ya Jumamosi, mke wa mchungaji akaniita akasema unaweza kuja utukamilishie kwa maombi. Nikakuja, tukashikana mikono. Kumbe mwenye nimeshikana na yeye ndiye agent mwenyewe. So wakati tulianza kuomba, tumefunga macho, mtu akaanguka chini. Kuangalia hivi, we akasimama akanishika hapa hivi. Akanishika hivi. Amenishika hivi na nguvu, ujue ni unaona pepo, mtu ana pepo anakuwa na nguvu. Hata kwa Biblia mnaona mtu alikuwa na pepo, kwa anakata hata minyororo na kamba. Kanishika hivi. Na ujue hakuna mwanaume hapo, kulikuwa tuna wamama waimbaji. Sasa sijawahi toa mtu pepo. Kwisha kabisa mimi. Najua sijui. Na nimeshikwa hapa hivi. So sasa unajua ni kujidai fire. Alafu wamama wanamshika wamtoe. Akatoka. Nikaanza chomeka fire, anaanguka huko fire. Nilikuwa naona experience vile pastor anatoa pepo. Chomeka, chomeka. Alafu anafanya hivi. Akifanya hivi nasema kumbe niko na nguvu. Fire, chomeka, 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 fire. Sasa mke wa mchungaji akaingisha hofu, maana anajua sijawahi toa pepo. Anatetemeka, anatetemeka. Akaenda nje, akaenda nje mbio, akaenda akachukua simu akapigia pastor mwingine mwenye tunahudumu naye, kama vile Matthew ndiye anatoa pepo, alafu mke wangu anakimbia anaenda kupigia Joshua, Joshua kuja, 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 kimeumana kanisani, kuja. Sasa mimi tukakasana pale na kasana, anaenda huku anarudi huku, fire, chomeka, chomeka. Na kasana kweli kweli. Kidogo sasa pastor huyu akakuja, kama vile Joshua anaweza kuja sasa. Wakati alikuja, unajua alifanya nini? Joshua wakati anakuja kuniondoa hivi. Yaani sasa yeye ndiye ana power. Akaniondoa hivi. Mimi mnyonge nikasonga kando. Akajaribu pepo aondoki. Ikabidi tuanze wote. Tulifanya kazi mpaka saa 2 ya usiku. So chenye najaribu kukuambia, mke wa mchungaji aliingisha hofu. Ikabidi aite mwingine. Hakuamini kwamba hata huyo anaweza akachomoa pepo. Maana mtu yeyote Biblia inasema kama umezaliwa mara ya pili umequalify kuondoa pepo. Haleluya. Haleluya. Hata muamini mtu yeyote aliye na Roho Mtakatifu, umezaliwa mara pili, wewe umeokoka, una uwezo wa kutoa pepo na pepo anakutii. Haleluya. Lakini mama aliingia kwa kutokufanya nini? Kuamini. Hello. Hello. Siku moja itawakuta tu. Ndio mnafahamu hivi kitu ambacho kimeshainifanyikia, kitawafanyikia, mtanipea story siku moja. Kitawafanyikia tu. So usimamanga hapa kwa pulpit ukiwa mwangalifu sana, strong. Maana najua atakuangalia wewe. Moka ni atakaa kando pembeni. Mama apike mahesabu aseme we hapa sasa unasikia kasubasa yuko karibu. Agnes naye aseme we itabidi nisonge hapa kwa kuona ni intercede, niombe kwa bidii, niombe kwa bidii.
Napekana anasema mimi hata injili ya neema ndio nimeanza kukula tu chusi. Tafadhali mimi niondoeni pale kwanza. Unapigia macho. Alafu mama anasimama. Mama anasema wacha tushikane mikono, wacha tushikane mikono. Na mwenye amepagawa na pepo anamwambia jaribuni, jaribuni, jaribuni. Alafu anafanya macho yote hivi na makucha. Mama anasema sasa hapa, hapa Mungu kama unasikia tukipiga simu ya pasta achukue. Alafu pepo anasema najua mmeshaogopa, mmeshaogopa. Pastor, hello, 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 imekatika. Ameenda nje, arudi. Mwingine naye anaangalia, anaangalia, anasema sasa hapa, hapa. Alafu anakumbuka wale watoto wa Sekawa ambao walitolewa unyo unyo kwa nyumba wakawa uchi. Haya basi rudi. Haya. Mama anakaa, anakaa, anasema sasa hapa Karo, Sister Karo unaonaje? Wacha tuende tumshike tumpembeleze. Tumwambie tulia, tulia. Tumkalishe chini, tulia tu, tulia tu, tulia tu, tulia tu. Alafu mnamuita fulani, fulani, unasikia? Unasikia? Tulia tu, tulia tu. Yaani mnataka angalau arudi in senses, aseme oh, mkoaje, mkoaje, mkoaje. Na ukishachokora pepo, nakwambia kinanyooka. Haleluya. Haleluya. Naomba ikutendekee kwa jina la Yesu. Hapo usemi amen. Joshua tu ndio amesema amen. Uja, watu wengine hapa mpaka hata Mungu anafaa kuletea mchawi akiwa huji ya kiroka. Ndio uwe strong. Kuna vitu zingine unakuwa mdhaifu kwa sababu huja experience. Anza kuombea watu. Tafuta ona, ukisikia mtu ana homa, wacha kusema kuna dawa ya homa. Mkwe wa Petro, Petro alikuwa na mke. Mama wa mke wa Petro alikuwa mgonjwa, awesi, ilikuwa ni homa kali. Yesu alienda akamkusa, homa ikamtoka akapona. Anza ku experience. Ukisikia mtu anasema homa inaniletea shida, mwambie dawa iko. Anakuambia ipi? Kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Homa toka. Alafu unamwambia unasikiaje? Alafu unamwambia kaa tu kidogo, utaanza kuona tofauti. Na kweli maneno ya kinywa chako naona imetenda kazi. Hivyo ndio unaanza kukua smart, unakuwa strong. Hallelujah. Yes. Unakuja kuja hivyo. Unakuja kuja hivyo. Ndio nakwambia huwezi letewa kansa. Unajua sasa kama homa huwezi ponya homa. Wakikuletea kansa, kitu cha kwanza, wale ambao wako hapa na wapendi choo kama imechafuka. Unajua kansa yenye imekulwa vizuri hata huwezi taka kuona. Sasa kama choo peke yake tu choo inakuletea shida, na kansa nyama zimekaa hivi. Na wanakuambia tumekuletea mchungaji, muombe huyu. Haleluya. Na kuombea kwa jina la Yesu, waanza kufanya mambo makubwa. Maana kama kuna hii huduma, miujiza na ishara zitafanyika. Miujiza na ishara. Watu watakuja hapa wakiwa na mkono mfupi. Unaanza kunyooka mwenyewe. Tunaomba mkono inarudi nomo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa pateka wa haya mambo. Haleluya. Hapa miujiza tutafanya mingi. Miujiza nayo tutafanya zaidi. Haleluya. Zaidi. Nakwambia tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Mtu akija hapa akiwa mgonjwa anatoka amepona. Haleluya. Wakileta amekufa. Shida tu, shida, unajua shida ya Kenya, hawataki walete mtu kanisani kama amekufa, watakushika. Watakwambia wewe umekuwa washakaola pia. So unajua hivyo. Hello. Lakini siku zinakuja wataletwa watu hata makanisani na watatoka hapo wamefufuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Anza ku experience. Ukisikia mtu amekufa, wakati wanasema muangalie mwili. Wewe waje kuangalia mwili kama watu wengine hivi, alafu unaondoka. Unafika hapo, unaangalia.
Shida tu ni uoga imekuja. What about nifike hapo na niangalie hivi na niseme hivi, wakati nitaangalia hivi, sio inakuanga na picha yake wameandika jina, niseme Lazaro amka! Alafu kwa jeneza fya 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 fya.
Kitu ya kwanza watatoroka.
Kwanza uzuri watatoroka, alafu wakuajia sasa ndio muamshe vizuri, mwambie toka humu ndani mwa jeneza. Lakini shida wakati tu mambo ya Mungu mazuri nasema paza sauti kabisa hapa. Nataka kupaza sauti muite. Unaanza kusema shida, kila mtu ataniangalia. Wakati ataniangalia watajua nataka kufufua na hata shida tunaogopa aibu. Ona kazi ya Mungu iko hivi. Wewe ukishafanya your part, asipoamka shida si wewe. Sio umefanya kazi yako.
Kazi sio kuamsha.
Eh?
Kuna nguvu zinaamsha ni sawa.
Yes. Shida si wewe. Uja shida wewe unasema na sipoamka watu watanilaumu. Tutafanya mambo. Nawaambie siku moja tutaenda tutanyima. Na si lazima nipaze sauti, itategemea vile ambavyo napata maongozi ndani yangu. Hello. Hello. Kati ya Elisha na Elia kuna sijui ni yupi kwa wawili. Mmoja mtoto alikuwa amekufa. Akaambiwa mtoto amekufa. Akakuja. Jamaa alipokuja bali kubaya. Jamaa alikuwa analala kwa mtoto, mdomo kwa mdomo, mkono. Alifanya mambo hapo. Well, hakufanya tu once akaamka. Na sikumbuki hiyo story nilisoma hapo kitambo. Kuna vile alifanya fanya mara kadhaa, eh?
Mara ya kwanza alituma mtumishi wake, ilikuwa ni Elisha.
Eh? Eh.
Alituma Gehazi akamwambia, enda uwekelee fimbo juu ya mtoto ataamuka.
Eh. Hakuamka.
Akaekelea fimbo, mtoto hakuamka.
Yes.
Akarudi kumwambia mtoto hajaamka.
Yeah.
Sasa akaenda mwenyewe akasema, mniache tu na mtoto huku ndani peke yetu.
Eh.
Ndo akamlalia juu mpaka mtoto akaamka.
Yaani alifanya mambo yake hapo mpaka aka make sure mtoto ameamka. Tutaamsha by the way. Hata kama ni kumkalia juu. Ni wacheni mkalia kwa tumbo. Hata kama ni kumkalia kwa tumbo nifanye hivi, tamka wewe, tamka, tamka wewe. Hata kama ni kumwekelea mguu kwa pua. Sneeze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bora usicheke. Bora tu asneeze. Pia. Pia. Mshikeni mkono, mshikeni mkono, mwamsheni sasa.
Ama mfunge hivi asuffocate. Ukiona
Kama nitafunga mapua na mdomo, well and good. Kama nitapuliza kwa Elisha ndiye alipuliza. Na yeye alikuwa anapuliza pumzi kwa mapua, si kwa mdomo. Mpaka kakasinisi kama mtoto.
saa shida hata tunaogopa maiti.
Shida maiti yenyewe hata moja ni by the way. Kama kuna mtu apendi kuona maiti ni mimi sasa. Sijazoea kuona maiti by the way. Baada ya kufufua niko chonjo hapo. So acha nikurekebishe hapa maana nataka kusema sasa utaamshaje wakati unakopa maiti. Kwa kufufua sina shida, lakini kwa kuonaona maiti ndio sipendi. Lakini kwa kufufua, ila kwa kufufua sina shida. Hapo nitafanya muujiza katasnisi. Siku zinakuja, siko mbali sana. Haleluya. Haleluya. Tutakuwa tuwa tofauti, si ndio? Si tu kuangalia maiti kama watu wengine, enda salama. Ndio hiki ndio tabia mnafanya. Mtu akishakufa FB, Facebook, wewe ndio wa kwanza. RIP. RIP. Hakuna siku unasema huyu atamka kwa jina la Yesu. Unajua sasa by the way, si lazima niende kwenye mtu amekufa ndio amke. Wakati tu na post FB tu pap, badala kuandika rest in peace, natamka kwa kinywa changu, wanajua umekufa lakini hujakufa, ni kulala tu umelala. Kwa jina la Yesu uamke. Alafu unasikia oh, wanatangaza fulani alikuwa amekufa, Hata kabisa wakaweka kwa APCT, walikuwa napanga wapeleke mojari, lakini mwishowe ameamka. Haleluya. Unamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaamsha ama by the way, mimi ndoto zangu nyingi niliona nikiamsha watu. Wakati niliokokea, niliombea watu wengi wakaamka kwa ndoto zangu nyingi. So zingine nitafanya physically watu wataamka mwilini, nyingi zitakuwa na kuamsha watu rohoni, wale wamekufa spiritually na kuhubiria injili wanapata uhai ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tuelewe kwamba kulingana na maongozi ya Mungu, uwe umeomba uwe hujaomba, siku zote Mungu anatuongoza. Haleluya. Nafikiri tulijifunza hivyo huko nyuma. Mungu hahitaji umwambie ati niongoze. Kuna nyimbo sema Bwana niongoze. Mungu ni kazi ya Mungu kukuongoza. Ni wajibu wake. Anajua ni kazi yake kukuongoza. Hahitaji umwambie cha kufanya. Yeye badala ya kumwambia Mungu akuongoze, tafuta kujua nini mapenzi ya Mungu ama maongozi ya Mungu anapoongea yanakaaje. Haleluya. Siku moja nitawafundisha. Unajua sauti ya Mungu ni rahisi kiasi kwamba hata wakati Mungu anasema na watu, kwa sababu ya ule urahisi huwa hawatambui hiyo sauti kwa sababu ya urahisi wake. Haleluya. Wakati wote Mungu amefanya sauti yake kuwa nyepesi mno kwa ajili ya kusema na sisi tupate kumuelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukimalizia, soma Roman chapter 8:14. Roman 8:14. Warumi 8:14.
Warumi 8:14 nasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. 15.
Manake kusaliwa na Mungu, kuongozwa na Mungu, manake tumesaliwa na Mungu, manake tumeshaongozwa. Ama kule kuongozwa, kule wanaoongozwa na Mungu manake ni wale wa uzao mpya, waamini, watu waliosaliwa mara ya pili. Haleluya. So tayari Mungu amefanya nini? Ametuongoza na anatuongoza. Haleluya. So kusaliwa na Mungu ni kuongozwa na Mungu. Hivyo hatuhitaji kufanya chochote ndio Mungu afanye nini? Atuongoze. Bali tayari Mungu ametuongoza na anatuongoza. Kumbuka Mungu aliongea na Kaini baada ya Kaini kuwa ndugu yake. Kweli si kweli? Mungu aliongea na Kaini, Kaini, Kaini baada ya kumuua nani? Hello? Unajua watu, nakwambia hiyo duniani kumechafuka. Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Are you serious? Hakuna Mungu hana dustbin ya maombi. Kwa Mungu shida si maombi. Shida ni kuwa na nia mbili. Kutoamini Mungu. Mtu yote awe ameamini awe hajaamini, akimwomba Mungu, Mungu hujibu. Haleluya.
Hallelujah.
Moka nimekaa sawa? Ama hata wewe unasema Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Wewe unajua alikuwa anamaanisha nini? Na kama Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi, kwa nini wenye dhambi wanaokoka? Hello? Hello? Mungu ni wa rehema. Kama vile ambavyo mvua inanyeshea maskini na asiye maskini. Yaani mvua inanyeshea each and everybody. Kila mtu mvua huwa inamnyeshea. Baraka ya Mungu haina kubakua. Mungu anampa, yani Mungu ameachilia kila kitu kwa watu, kwa wanadamu wote. Haleluya. Na tukija kwa mali ya dunia hii, Mungu ame provide kwa kila mtu. Kila mtu anaweza access. Vitu vya rohoni unapokea kwa imani. Haleluya. Vya mwilini tunahitaji kutengeneza wapi? Unajua wakati mwingine vitu vya mwilini havihitaji imani. Vinahitaji tu akili ikae sawa. Ha? Morgan, unasikia? Akili tu. Unajua wakati mwingine tunaweka imani mahali pa kuweka akili. Haya. Unatembea ukaona kisima kabisa.
Unahitaji imani ama akili? Ha? Hiyo shida tu, makosa tunafanyanga nini? Wewe unaona kisima hiki, siwezi ruka. Haya, wale watu walikuwa wanaenda harusi kwa basi, wakazama ndani ya maji. Walitumia nini? Akili ama imani? Si ni kweli? Kwanza waliomba na wanaona maji imefurika. Wakaomba, wakaomba, wakamaliza. Na mtu mmoja akawaambia, nyinyi msijaribu kwa akili. Na hawa wasitumeomba nda harusi wewe. Bwana, waliangamia wote. So walihitaji imani ama akili? Wewe unaona simba inakuja, unaanza kuweka imani na simba anakuja, badala utumie akili ukimbie, wewe umeng'edhia pale, simba anakung'ata. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mahali pa kutumia tu akili na kuna mahali panahitaji imani. Haleluya. Tofautisha kila kitu, tuweke kwenye mahali pake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona wameandika X kwa manyumba, hizi nyumba zinaanguka. Mimi naishi hapa kwa imani. Haya, kaa kwa imani.
Takufa kwa imani.
Na ndio sasa utakufa kwa imani. Kuna vitu zingine by the way, wanadamu tunaelekea wapi? Wewe unaenda kuchukua nyumba, unarendisha nyumba kwenye unaona mti imekaa kabisa, imekaa hivi na ni mti nzito. Mahali tu pa kutumia akili usema hapa hatuna usalama na watoto wangu tutaangamia huko. Unasema hapa tutakaa tu kwa imani hapa, huu mti hauwezi ng'oka saa hii. Wewe
Utajua hujui.
tumia tu akili. Tumia akili. Haya, wale wanaendesha gari akina Kamu, ndio kuna kwenda wrong side na kuna usalama na kuna kufuata njia kweli, hakuna usalama. Utafanyaje?
Tumia akili, hesabu.
Hesabu. Sheria inasema don't enter wrong, lakini nitatumia akili, nitapitia wrong side.
Side.
Vitu ni akili bwana. Wewe umechelewa kazi, unafaa upuko, unaenda appointment, unaenda interview, na ukichelewa imeenda hivyo. Alafu umeng'eti hapa kwa jamu unasema my friend, my friend. Kama ulikuwa kwa kadi naona jamu imeshika, shuka.
Kimbia.
Shuka enda mkuu, kimbia. Sasa umekwama hapo, tumelipa 20 bob mpaka atakufikisha. Alafu unakosa interview mzima. Shuka bwana. Chipa shughuli mbio na faili zako, kimbia mbio. Tumia tu akili. Hatunaanza kusema kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Siwezi.
Yangu iendi hivyo. Hapa kwa imani najua Mungu atafungua tu huku mbele. Au fungui. Ni wewe ushuke na utimue mbio.
Ushuke wapi tena?
Hey, hapa sema hapa ndio shida.
Naangalia mbao badala uangalie juu.
Alafu wengine wanajifariji wanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe unaweza mambo yote wewe. Who told you? Nani alikudanganya unaweza mambo yote wewe?
Mbona tunakosa kujichezea keyboard? Tunaweza yote.
Kama unaweza mambo yote utacheza. Wengine ndio hao. Nakwambia dunia imechafuka. Everything is a tabo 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 tabo. Lakini kwa nini unaacha kutaja vitu zingine? Taja tu vyote. Kama ni mwanaume unaimba na mke wako ako hapa, taja. Everything is a tabo tabo. So umetutumbuiza tunasikia raha. Na bibi yako hapa hapa. Taja kila kitu. Wife is a tabo tabo. Uone kama hata Marriage sasa atasikia tu pam, na nani anaongea? Utaona akiondoka akienda nje pole pole. Utamueleza kwa nyumba huko. Bali iko shida hii. Naweza. Bali injili zingine usitamkange. Hadi ndio sasa ndio umesaliwa juzi. Umeokoka juzi. Na kwa sababu tumesoma maandiko. Na uweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wacha nikuletee pikipiki ubebe kwa mabega tuone. Pikipiki tu ubebe kwa mabega. Hata kama unaweza mambo yote, mwenye anaweza akuja hapa sasa hivi. Nataka nikupatie mtu hapa ubebe hivi. Tuone mpaka tamati hapa akiwa juu. Hata ona kama unaweza mambo yote katika kutia nguvu, kuja upiga makoti hapa. Ukuja longi. Nataka tu utoke na makoti tukitembea na wewe pole pole. Tufike 56 tuone kama utafaulu.
Hata usikunje trouser.
Hata usipokuja trosa. Ukifika tu ikona hapo umesha surrender. No. Kumbe si hawezi mambo yote. Si kila kitu, si kila kitu. Inategemea Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu nini. Haleluya. Haleluya. So kila andiko ambalo liko kwenye Biblia linahitaji kufasiriwa, si kulichukua namna lilivyo. Haleluya. Na nyimbo zingine si nyimbo za sisi kufanya nini? Si nzuri za wana wa Mungu kuimba.
God, everything is possible.
Hebu kuja. Kuja. Chukua mic tuimbe. Hello, yes. So nikisema inua mikono, sema tunaimbanga inua.
Inua mikono useme.
Inua mikono useme ni wao nataka kurudisha the same. Inua mikono. Sasa mimi ndio naongoza. Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono.
Hapa ndio shida.
Hata Yesu
Nani unampatia na anakurudishia. Sasa nani atainua? Mimi nakwambia uinue mikono, wewe unaniambia mimi niinue mikono. Sasa jamani. Shida sisi yetu. Hapa. Kwa sababu ukiambiwa unahitaji kukaa kwenye neno tu pole pole, usiwe na haraka. Kuna makorokoro mingi na ujinga vinafaa viondoke. Ukuwe smart. Hallelujah. Ukuwe smart hapa. Ai. Nilisema wakati mwingine Bwana niimbieni hiyo wimbo. Na wajua machozi yangu sijui what. Kwanza kuna ule wimbo wa kwanza tu. Kuna hiyo na kuna nyingine Dekilaka alikuwa kanapenda huo wimbo. Uliimbwa na gospel mkubwa sana sio wa Tanzania. Bwana wajua sijui watu. Wacha tutumie hii yenyewe.
Wajua kwa nini niyapitie haya? Mungu wangu wajua sababu kwa nini.
Yes. Hiyo huyu mtu alikuwa anapitia hali fulani, si ndio? Akafanya nini? Akaimba wimbo. Aliimba wimbo kutokea ndani ya moyo wake kwa sababu ya hali aliyokuwa anapitia. Na wewe unakula sima, chapati zimejaa kwa nyumba, friji imejaa maziwa, wewe pia uko kanisani unasema hajua pitia. Are you serious?
Anajua kwa nini unakula chapati.
Na ukishamaliza unaenda kula chapati na huyu atakula. Sasa kuna nyimbo tofautisha. Kuna nyimbo mtu aliimba kwa ushuhuda, ni mambo aliyopitia yeye mwenyewe. Nyimbo zingine asimtukuzi Mungu, mtu aliimba binafsi ni ya kwake.
Nipeni hiyo siri ya machozi yangu. Haya, acha tuseme sana kweli. Tukianza kuimba siri ya machozi yangu, tutakuwa na furaha ama na huzuni? Huo wimbo unatukumbusha nini? Maisha ya wapi? Wewe unafaa ujiangalie nyuma ama wangu focus mbele. Wacha mambo yako wewe. Sasa tukianza kuimba siri ya machozi, hata makoti wengine tangu tulianza Januari hujawahi piga makoti hapa. Lakini tukianza tu kuimba na mtu atuimbishe vizuri na keyboard ichezwe vizuri, makoti kila mtu atapiga makoti, ni machozi tu inatiririka. Ukiwauliza mnalilia nini? Unalia juu ya? Ukiambia watu hivyo wanasema wamechanganyikiwa, ati hiyo ni ngumu. My friend, si kila wimbo wa kusikia, si ndio? Kuna nyimbo zingine si sawa na wa Mungu. Wewe uliimba siri ya machozi kwa sababu ya hali uliyokuwa unapitia. Sasa unataka na mimi uniimbisha kanisani? Na mimi sisikii mimi Bwana amenilinda, mambo yanakaa sawa na mtukuza Bwana. Neema ya Bwana imenisafisha. Na ng'ara. Nimevaa sharpshooter. Usiangalie hii maana hii si sharpshooter. Nimevaa sharpshooter. Mpaka unajua, acha nikwambie, elimu mbaya inasababisha mpaka mtu ako na degree anakuwa mjinga. Mtu kwa mpaka na bachelor umesoma, lakini mafundisho mahofu mapotofu yanakutunisha mpaka unakuwa mtu mjinga, nothing, yani ovyo kabisa. Na koti lako na degree zote umepiga makoti, umeinua mikono na tondokwa na machozi na makamasi. Na umebeba degree zote, mabarua yote unayo. Baada ya kusema nina makaratasi, kesho naingia kazi kwa jina la Yesu. Napeleka makaratasi kwenye ofisi fulani. Kuna watu wako hapo, watoto wenu watafanya kazi kwa serikali. Watafanya kazi kwa serikali. Kuna watu wako hapa, watoto wenu watakuwa watu wakubwa mno. Wajukuu wako. Mnajua Nati Boy? Si mungoje muone. Mwanze na wangu sasa mchukuu. Mwanze na Nati Boy. Mtaona kile Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Nitakuwa nikikaa nafanya wow, God is good. Ndio ona, God is good. Lakini hapa pakiwa babaya, God is not good all the time. Shida ni hapa, hapa. Lakini ukiambiwa hivyo utakasirika, hiyo ndio shida. Kubali tu kurekebishwa. Haja kuwa mtu wa hasira hasira, kubali kurekebishwa. Mungu ni mwema siku zote. Mungu ni mwema siku zote. Haleluya. Licha libaya kwangu, Mungu anabaki kuwa mwema siku zote. Hello. Huyo shida tumejaa malaumu. Kulalamika, kumlaumu Mungu. Ukipitia hii, Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Hii ikikuja wewe ulikuwa wapi Bwana? Hukuona hii ikikuja? Wacha malaumu, mtukuse Bwana. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu anakupenda upeo. Upendo wa Mungu hujawahi punguka kwenye maisha yako. Siku zote anakupenda. Haleluya. Unaweza ukapitia maisha, haina maana kwamba Mungu amekuacha. Tuko pamoja? Haina maana kwamba Mungu amekuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. It's just time. Na watu wengine mnahitaji mnenewe kwenye maisha yenu. Ndio sababu kama uko kwenye huduma huu, nitakuwa na make sure kama vile Bwana atakuwa akiniongoza siku zote, nitakuwa natamka tu maneno, maneno, maneno mpaka nikukwamue kwenye umekaa. Watu wengine hujua hawana maneno yalitamkwa, maneno yenye ilitamkwa tu ni yale maneno wakati ulisaliwa. Hata kama baba yake. Alafu baba yake hakuishi miaka mingi akaondoka. Sasa wewe unatarajia uishi miaka michache, si ndio? Wewe unahitaji ujitengenezee maisha sasa. Kwenye baba yangu akufika, nitapita kwanza kwa jina la Yesu. Kwenye familia yetu hajatoka mhubiri hata mmoja, mimi nitahubiri Injili. Na kwa sababu nahubiri Injili, wote walio kwenye familia yangu watahubiri Injili kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizi swala la kupembeleza watoto wetu. Tamka, watoto wangu Hawatakuwa viwete vya rohoni, hawatakuwa viwete vya dunia. Watoto wangu watanyooka na watamwabudu Bwana. Kitu cha kwanza, hata kama kuna career, kuna uongozi, tunahitaji rais ambaye ameokoka, tunahitaji MCA ambaye ameokoka, tunahitaji MP ambaye ameokoka. Viongozi wote wanafaa wawe kwenye serikali, wao wenye wameokoka. Ndio mwingine akiingia huko ana pretend na unafiki, Bwana Yesu asifiwe, anaona moto umejaa, mwenyewe anajiondoa polepole, either akubali kupokea imani. Haleluya, haleluya. So tunapoongea watoto wetu watafanya kazi nzuri, watakuwa watoto waliookoka, wataleta impact kwenye kampuni, watakuwa tegemeo kwenye kampuni. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tamkia watoto wako maneno, jitamkie maneno ukiamka asubuhi, sema mimi si mkia, mimi ni kichwa kwa jina la Yesu. Ninapoondoka naenda kufanikiwa, naondoka mzima, narudi tena mzima. Naondoka sina hela, narudi na hela kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati mwingine ukienda kazini unakuwa na imani, wakati mwingine unasema raundi nitapokea pesa kazini. Halo. Kuna hali zingine lazima tusifuruke kwa jina la Yesu. Kuna ukuta zingine lazima tupige mayowe na kelele, lazima sianguke kwa jina la Yesu. Kuna shida zingine zinahitaji tu utamke maneno zikuachilie, lakini wewe unashinda kuongea negativity kwenye maisha yako. Badilisha kunena kwa kinywa chako, badilisha kinywa chako. By the way, leo mchana wa leo nilikuwa nikisema si kulitokea tokeaje, nikasema watu wengine wana mitomo michafu. Si kwa sababu wananuka mdomo, ni kwa sababu nini ya nini? Maneno wanayoongea, mitomo michafu. Na uchunga sana, chunga sana. Ile siku utasikia nikikwambia mdomo wako ni mchafu, ujue unuki mdomo. Nakwambia tengeneza maneno yako, usiseme nimekutukana. Kwanza kusema sasa pastor, kwenye umefikia kanisa nimeondoka. No. Na kusaidia, tengeneza kinywa chako, kioshe vizuri kinywa chako, zungumza positively. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Huduma inafanikiwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Unatembea katika ujasiri, unatembea katika maneno ya kinywa chako. Nachukua neno la Bwana naliweka kwenye kinywa changu, nalisema. Hallelujah. Wakati nalisema linanitengenezea njia, linatengeneza mazingira kwa jina la Yesu. Unasema kwenye familia yangu watu hawatakufa mapema, watashiba miaka yao kwa jina la Yesu. Familia yangu watu watashiba miaka kwa jina la Yesu. Watu watakufa prematurely, watu watakufa kabla wakati wao, watashiba miaka. Mimi sitarajii sasa hivi nisike mtoto, no. Wanafaa wanisindikishe mimi. Nikifikia kikomo nawaambia sasa nawabariki mpaki salama. Si kama tunaelewa. Tamka na kinywa chako maneno ya nguvu kwenye maisha yako. Maana kuna vitu vimetushikilia, kuna maneno yametukwamilia, nataka kutuhangaisha sisi. Hapana, nasema enough is enough. Hallelujah. Hati unapata kazi inaenda inaisha, unapata kazi no. Enough is enough. Nabadilisha kuongea. Ongea na ujasiri. Badilisha mazingira kwa kinywa chako. Unajua kuna mambo mengine nilikuja kugundua. Mimi ilikuwa ikifika every month lazima nikonjeke homa. Every month. Sasa siku moja nikasema hii ni nini? Yaani kuna mpaka nimewekewa mpaka ikifika tu wakati fulani homa. Nikasema no, haitawezekana hivyo. Sasa inaweza kaa sana bila homa kukuja. Kuna vitu tu, acha niwaambie, kuna vitu kwenye maisha yetu tulioko hapa. Hivi vitu vina rotate hivi. Mwaka huu tuko mwezi wa 8. Kuna mtu wa kwako utakuta kuna kitu fulani kilifanyika na hicho kitu huwa kinafanyika every mwezi wa 8. Lakini wewe uko tu unatulia tu. Mwezi wa 8, unajua Kenya kila mwezi wa 8 kulikuwanga na majali.
Wangapi wanakumbuka kipindi hicho? Watu walikuwa wanakufa. Lakini kuna watumishi. Wakati ule ndio nilikuwa nimeokoka tu, nilikuwa nasikia maneno. Kuna watumishi waliomba. Nimekwambia hapa, nimeshinda nikwambia Kenya kitu kinaitwa umwagikaji wa damu kwa sababu ya campaign, kwa sababu ya kura. Hicho kitu kinaenda kufutwa Kenya. Maana hiyo ndio mission Mungu anafanya right now. Anasafisha Kenya. Kenya mtawahi ona zinaitwa nini? Zinaitwa siasa za ukabila. Hati kumwaga damu. Ndio tuende tufanye sijui campaign mpaka watu wakufe, tusike watu. Not Kenya. Kenya ni mpya. Tutakuwa tuna campaign, utakuwa unaenda kupiga kura yako kwa amani. Ukifika hapo uangalie ati huyu napenda. No, unampa kwa sababu ni Mkenya. Sisi ni watu wa nyumba moja. Sisi ni watu wa baba mmoja, mama ni mmoja. Sisi wote ni Wakenya. Hawe Mjaluo ni Mkenya, hawe Mluya ni Mkenya, hawe Mkikuyu ni Mkenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi mtakuja kushuhudia. Sasa tusimame kwa ujasiri, tukanushe vitu vinavyotuangamiza kwenye maisha yetu. Tusema enough is enough. Kuna mtu wangapi wameshashika 50K cash money? 50,000 cash. Inua tu mkono wako juu. 50 cash. 50 cash. Mimi sijui, bora tu ni pesa ulishika 50 cash.
Hata ya wenyewe.
Hata ya wenyewe. Na wengine bado. Mnataka washike? Wala hawajainua mikono. Mimi nawasemea haya maneno na wabariki. Mwende mshike hela za kwenu.
Amen.
Maana kuna uwezekano wao ambao umeinua ulishika za wenyewe. Sasa hao watashika zao wenyewe. Na tafadhali ukishashika unasema asante Bwana. Tujue hili neno limefanya kazi.
Hallelujah.
Hello.
Amen.
Enough is enough.
Yes.
Hata kuna mtu hajawahi shika, wangapi wameshashika 100,000? Zako mwenyewe. Zako mwenyewe. Zako mwenyewe. 120.
Mwisho alikuwa na
Mwisho
120, 150.
150. 150 mwisho.
Lakini natazamia kushika milioni hivi karibuni.
Yeah. Hivi karibuni. Enough is enough. Na si ati unajua shida ukipata hata 100 utafunga mlango. Shida tu utafunga mlango, unahesabu 1 2 3 unafunga mlango, unachungulia nani anapisha mlango kwanza ndo angalie. Unaweka chini ya kitanda. Unajua utachanganyikiwa mpaka unaweka kwa meza zinaanguka, unarokota unarudisha kwanza hii. Ni mtu tu amebisha tu, yani una panic nini?
Acha hivyo. Ona kuna mtu akiwa na 20,000 hawezi tembea kwa barabara.
Only 20 bob, 20K.
20K hawezi tembea.
Zinakuumisha akili.
Kuna time jamaa alikujanga kwa M-Pesa fulani, ona hii building ya kwa Mwiro, kuna ka M-Pesa hapo. Tukiwa na my sister, alikuja akatoa 1,000, 2, 3, 4, 8,000 na akaweka na akaendelea kukunywa sigara yake akienda. Yaani hata hakuna kitu hata amefanya.
Yeah.
By that time nilikuwa naona hii ni very weird. 80. Wakati ambapo naona naogopa hata nikiwa na mbao. Na alitembea, imagine hata hakuwa na stress. So alikuwa basi wewe unaona sasa hizi ukipata pesa unahitaji uende ukalishwe chini. Labda unaweza kuruka, unaweza kuwa wazimu.
Alafu unaweza anza kukula vitu zenye ukulangi.
Lazima utengenezwe hapa.
Mungu anatengeneza hapa, tutakuuliza kama hapa iko sawa.
Nataka hapa pakae sawa.
Shida ni hii, unaweza sema Mungu atatengeneza upate wakati maybe haujatengeneza. Sasa si kwamba unaanza kufikiria wakati ambapo naweza pata 100,000. Siwezi stuka. Ni pesa ya kawaida naweza tumia. Anza kutamka hivyo. Mara mtu
Unajua shida, mtu anaweza pata hela hapa, akili ikafanya hivi. Kesho mnamkuta kwa kilabu amekaa.
ndio hiyo sasa.
Naenda ametulia, hana wasiwasi. Anakula mali yangu mwenyewe. Sasa no, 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 no. Pesa isikufikishe huko.
Hii niko na ushuhuda. That is something I'm talking real. Nilipokujia Nairobi, that is 2013, 2014 hapo. Hiyo miaka hiyo sasa nilikuwa nanunua simu ama napewa simu. Mara simu ya kwanza nilipewa.
Haikumaliza hata miezi 2 ikaibiwa. Ya pili nikapewa, nikaibiwa nikiwa Kenyatta Hospital. Nilikuwa naenda kuchukua medical ndio nipewe kazi ya Red Cross. Kumbe ilikuwa ukora. Ikaenda. Iliibiwa karibu simu karibu 4 kama 5. So kuna siku sijui nilikuwa church, sijui ni wewe uliongea ama ni mahali kwingine nilikuwa. Mtu akasema wakati mwingine ukinunua hata simu uitamkie. Leo nikanunua simu ya kwanza brand new. Imagine hiyo simu haikuharibika mpaka wa leo hii inatumika. Nilinunua cash, yani ikiwa new. Ndio hiyo msichana wa nyumba anatumianga ndio wa leo. I think kuna miaka inakuwa haikosi 5. Hii yenyewe nilipoinunua nilitamkia. Kuna miaka 3.5 saa hii. Na kutoka hiyo time sijaitupa simu, haijaiharibika. Siku unanunua simu tu badala hata umalize mwezi inapotea.
Very good. Unanunua simu kesho una. Na uko tu uko relax. Mimi nilikuwa ona simu, nilikuwa na simu nikitoa watoto shule. Ilikuwa simu nilipea Dekla. Ile ya Tecno. Camon, ilikuwa Camon what? Camon what? Sikumbuki ya Tecno. Mnaelewa simu yenye nimekuwa nayo nikipea Dekla. Nikitoa mtoto shule simu ika sasa hiyo simu nilikuwa nimeekelea hapa mbele hivi. So nikasahau simu iko mbele, kumbe ikaanguka. So kuanguka mimi nimefululiza naenda. Naongeza mafuta kweli. Simu kumbe imeanguka. Hapo hiyo area ya fundi anaitwa Mose, hiyo area kwenye wanaoshea, exactly kwenye wanaoshea mapikipiki pale. Unajua kuna nasikia mtu ananiita nyuma. Karibu nipuuse. Nienda kuenda. Nikasimama nikaangalia. Kuna kijana ananiletea simu. Nikakuta ni simu yangu. Kwa nimeangusha. Juzi tena simu mimi nafikiria nimeweka kwa jacket. Kumbe wakati nimefanya hivi kwa jacket imepita miss. Unajua ilianguka wapi? Na unajua elewa naendesha. Naendesha. Unajua iliangukaje? Haikuanguka chini. Kachukua milia kwa milia utuku ndani tena nikaichukua kama naendesha hivi. Wewe kuna vitu zingine tusifanyie jokes. Unanunua simu leo, either upigwe ngeta ama ianguke hata hujui ilianguka wapi, ama umeweka hapa hata mwenye umeibiwa tu live.
Yes. Ama ianguke ivunjike.
No, enough is enough. Mimi nakataa.
Amen.
Nakataa. Kuna watu wengine wako hapa. Nyumba uamangi nyumba kwa uzuri. Ndio umehama, either ni rent imekuhamisha,
Ama ni vurugu.
furugu. Sema enough is enough. Enough is enough. Yaani unahama kama mkimbizi. No. Wakati sema enough is enough, round ndama vizuri. Mchana mweupe. Si kukunja kunja vitu unajificha ficha, no. But hii maisha tukatae maisha ambaye enough is enough. Hello. Hey, hata hatunama usiku. Kwanza unahamisha kitu kidogo kidogo kisema unapeleka stage ikienda nyumbani. Unapeleka nyumba mpya. Sema enough is enough. Utaishi hayo maisha.
Itaishia maisha.
Tuko pamoja. Ati magonjwa kila saa ina rotate kwa nyumba yako. No. Unafaa uishi kwa afya na watoto wako, familia yako, hata familia uliyozaliwa ndani. Mamako mgonjwa mgonjwa kila saa, kataa kwa jina la Yesu. Kataa. Wewe ndio umeokoka, wewe ndio una mamlaka na uwezo. Ambia ugonjwa unaokula wazazi wangu out kwa jina la Yesu. Mambo ya rohoni haina mipaka, haina umbali. Nikiombea mtu aliye nyumbani, oh, maombi ni kama tu yuko hapa. Hati watu wanakufa kufa kwa jamii yenu kila wana rotate hivi. Halafu wewe unasema ujue kifo ni cha kawaida. Vifo vya kawaida vitaki hata kwa familia yetu. Mtu kama huyu anakufa, huyu ni ndugu yangu huyu amekaa. Kesho nikukuta kwa chenesa utatoka mbio. Utaniambia unafanya nini ndani ya chenesa? Hautakufa hata ukiwa juu ya mjengo hautaanguka, na ukidondoka juu utabaki salama kwa jina la Yesu.
Niombee watoto wetu tuliozaliwa na wao. Hakuna mtu atakufa kabla wakati wake. Nakataa kwa jina la Yesu. Ila ni ukuta kwenye jeneza, ni ukuta umejilasa na right ya kusaba kofi mpaka uamke. Mungu, waambie watu wacheni kulia, huyu ana mchezo huyu na anajua agreement. Wapi anakimbilia majukumu, lazima utayafanya majukumu yako.
Ameacha mali safi.
So najaribu kutengeneza akili zako, usikubali vitu na unajua mambo nazungumza nayaona hapa kwa maisha ya watu. Kuna vitu vinawakula, vina rotate. Na kunawezekana Mungu alitaka tu uje kwenye huu mkesha ili leo akuponye, leo akuondolee hicho kitu ambacho kinakukula kila wakati. Watu wengine wako hapa, familia yenu hata kiongozi hajawahi toka ndani, raundi anafaa toke kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hata kama mandugu zako hawakutokea, watatokea kwa watoto wako, watatokea kwa wajukuu wako kwa jina la Yesu. Watu wako tunaishi tu hivi hivi, hakuna mtu hata anafanya kazi kwa serikali, tuko tu nde
Na tunaridhika.
na unaridhika tu. Hatujui ni duniani tu, ni hali ya kawaida. Matthew, kataa. Wewe ni pastor, unafaa uendeshe gari la kwako, unajienjoy kama watu wengine. Bali hoja niwaibie siri, mali ya duniani yote Bwana ametukabidhi sisi walioamini na wasioamini. Ni wewe utengeneze tu akili uende gari. Tengeneza akili uende gari lako. Tengeneza akili uende vitu zako. Haleluya. Utajiri na umaskini unakaa wapi? Hapa. Na narudia. Hillary na ndugu Morgan, kuna wakati mtashika hela nyingi na mtaambiwa hizo hela mlipe watu wengine. Yaani umepewa contract na wewe ndio umepewa kuisimamia. Usikimbie na hela. Usiende ushako. Hadi sasa unaenda kujenga nyumba nyumbani, umeacha kulipa watu. Hiyo itakuwa ni kionjo ya pesa. Mtashika pesa mingi. Jeuri jeuri wapi? Isikuwemo. Haya mambo nayowaambia mtayaona, mimi nitayaona na macho yangu hivi. Shida tu moja tu. Kama utakuwa jeuri, tutasema ni sawa tu. Ni sawa tu. Hilo ni utashika hela nyingi. Cash money, cash. Siku moja unless mkate, shida tu ni vile amua mkuji kusema. Kwa hiyo ndio kitu inanisumbua tu akili peke yake. Shida tu mkujangi kusema. Maana ukikuja kusema kama ulipata 50, nitakwambia wewe upate 100. Ukipata 100 hadi kurudi, pastor, 100 ilipatikana. Mimi ndio nimeajiri watu sasa. Nakwambia ndio upate 150, ndio upate 200, ndio upate nusu milioni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kila kitu ambacho kinatuzunguka kwenye maisha ambacho hatukitaki, tunakifuta kwa jina la Yesu. Tunakifuta kwenye akili zetu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna, yani waje niseme no limitation kwenye hizi akili zetu. Tutaenda zaidi, tutapaa zaidi, tutapokea zaidi ya vile ambavyo tunafikiria. Haleluya. Tusimame kwa jina la Yesu. Waimbaji mpo? Kama huyu ni mwimbaji hapa, kama ni nani?
Mwimbaji.
Wewe mwenyewe tu fanye mchezo. Wewe mwenyewe ufanye nini? Mchezo. Niwaambia kuna kitu kinakula nini? Waimbaji. Na sasa hivi tukianza tu kupika, nataka kupika picha sasa napoongea hivi. Waimbaji wenye umekuwa ukiwasikia, unawasikia leo? Mnawasikia? Hata wa Kenya. Sitakara Mungu atakuconnect. Atakuconnect kwa mwimbaji, Mungu ata make sure atakuconnect kwa mwimbaji ambaye amepopea.
Baki tu umenyenyekeanga. Kuna mtu anaitwa Kasolo akakonektiwa na Rose Muhando. Sijui hata sijui ali yako wapi, mimi sijui. Waimbaji. Hiyo roho haitawakula waimbaji. Haleluya. Nisaidieni kuangalia, piga picha. Sasa ni mwimbaji gani unamsikia sasa? Wale waimbaji wamekuwa wametulia tu. Wametulia. Sasa ujue walikuwa wanaimba nyimbo za Mungu ama zilikuwa aje, kwa sababu kumetulia. Wengine waliacha hata kuimba wakaenda kuact. Fanya kuact movies. Mwingine anafika mahali tu na kichwa chake na akili nzuri kabisa, anasema sasa huduma yangu ni kubwa sana. Bwana ameniongoza niende niache kanisa langu. Niache Bwana. Ni mwimbaji, amepopea. Wengine wakiinuka tu kidogo, wamekatwa kama mti. Hayuko. Angalia kina Ilakosa wa Ilakosa. Enough is enough. Lazima waimbaji wataishi kwa jina la Yesu. Watabaki juu kwa jina la Yesu. Hapana. Sio vizuri. Angalia mapastors. Pastor anainuka tu kidogo, amekongwa fimbo chini. No, not Kenya. Sio Kenya yetu. Yeyote ambaye anasimama anajaribu kupika mtu, yeye ndiye atajipika mwenyewe. By the hiyo ni prophetically. Mtu ambaye anang'ang'ana, wewe unang'ang'ana na huduma naye anang'ang'ana kukuombea usifanikiwe. Haya, yani wakati tu anakuombea usifanikiwe, haya maombi ni yeye mwenyewe anajiombea. Maana hayatakufikia. Wewe umelindwa na Bwana. Maana utafanikiwa kwa jina la Yesu. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu. Ufanikiwe maisha yote spiritually and physically kwa jina la Yesu. Mahali watu wako hawakufika, wewe utapita kwa jina la Yesu. Utapita kwa jina la Yesu. Kama unafanya biashara hapa, Mungu anakuinua kwa jina la Yesu. Yaani Mungu anakuinua kwa jina la Yesu. Mungu anakuinua kwa jina la Yesu. Wale mmeandikwa kazi, mpokee promotions kule kazini. Utolewe kwenye kiwango, utolewe kwenye position huko, uwekwe kwenye position kubwa. Na kama kulikuwa na mpango ufutwe kazi, nje ya mipango ya Mungu, hautafutwa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Utabaki hapo hapo. Haleluya. Ufanikiwe kihuduma, ufanikiwe na maisha yako. Familia yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Na kuna kitu nimekuwa nikiona, nilisema tuombe sana. Tuombe sana kwa sababu ya kunaweza anza kusikika. Unasikia mtu uko kanisani anasema mtu wake amekufa, mtu wake amekufa. Natamka uzima kwenye familia tulizosaliwa ndani. Mtu yote anaitanishwa na familia, yani anaitanishwa na jina lako kwa familia yako, natamka uzima, natamka ulinzi, natamka nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hautaitiwa mauti, hautaambiwa mtu amekufa, utapokea habari njema ya ushindi. Haleluya. Na kama kuna mtu ni mgonjwa, apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Apokee msaada wa Mungu kwa jina la Yesu. Na mtu yeyote aliye kwenye familia yako, kwa kupitia wewe ulioko hapa leo na anapitia hali ngumu ya kimaisha, kuna mambo anahitaji kwenye maisha yake, natamka kwa jina la Yesu apate kwa sababu ya wewe ulioko hapa, katika jina la Yesu Kristo. Watu wafanikiwe kwa sababu yako. Bwana ajilia manukato juu ya maisha yako. Hayo manukato yakafutie baraka za Mungu, yakafutie vitu ambavyo unavihitaji kwenye maisha yako, vije na vikutafute kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakutukuza Baba. Tunamwombea Nathan ukadhirike na hata ukaweze kuonekana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, ukatenda mapenzi yako, makusudi yako yatendeke ndani ya huyu mtoto. Tutarudi kushuhudia mapenzi yako Bwana. Tutarudi hapa kushuhudia kila ambacho umefanya ndani ya maisha yake.